Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, nasema asante sana. Umekuwa mwalimu mwema. Pale tulipokosea uliniita ukanionya, ulinielekeza, na kwa pamoja tumeweza kuyatenda haya siku hii ya leo. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru sana familia ya Wizara ya Fedha na Mipango. Hakika ni familia, ninapo sio nyingi. Hakika umeimarisha familia ya watendaji, mmefanya kazi nzuri, sisi ni wamoja na washukuruni sana. Endeleeni kumsaidia rais wetu aweze kutekeleza maono yake kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Kondoa. Tumeyatenda mengi kwa pamoja kwa miaka yetu mitano. Tumeiandika historia kwa pamoja, tumejenga madaraja kwa pamoja, tumejenga vituo vya afya kwa pamoja, tumejenga barabara kwa pamoja. Yote haya katuwezesha Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake. Kwa niaba ya Wanakondoa nasema asante sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuyatenda makubwa kwa wapiga kura wetu. Kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi na taifa, nasema asanteni sana. Nilikuwa yote tuko imara, tuliyoyaanza mwezi wa 10 tutarejea kwa kishindo ili tuendelee kuyatenda yote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana mume wangu mpenzi Dr. Muhajir Kachwamba na watoto wangu wawili, hakika wamenisaidia sana. Niliporudi niko stressed, waliweza kunielewa na tumeishi kwa amani na upendo. Hakika nasema asanteni sana. Dakika 5 naamini ni muda mchache sana, na leo yamesemwa mengi mazuri juu ya wizara yetu ya fedha, na mimi nianze kwa Mheshimiwa Rais wetu na msimamo wake thabiti wa kimaendeleo, hasa tulipopita katika msuko msuko huu wa janga la CORONA, amesimama imara sana. Waheshimiwa wabunge, mmesema vizuri juu ya sera za kibajeti, sera za kiuchumi, ameongelea Mheshimiwa Silinde, ameieleza vizuri sana. Kwa kweli nimpongeze sana Dr. John Pombe Magufuli. Moja ya assumption muhimu sana kwenye uchumi wa taifa lolote ni confidence, kutokuwa na hofu. Na Mheshimiwa Rais wetu kwenye hotuba yake ya tarehe 22 mwezi wa 4 aliweza kuihakikishia dunia yeye ni daktari wa chemistry, lakini kwa hotuba yake ya tarehe 22 mwezi wa 4 alithibitishia dunia yeye ni daktari wa uchumi pia. Kwa sababu jamii yoyote ambayo ina hofu, wote walaji pamoja na wazalishaji, hakuna chochote ambacho mnaweza kufanya na hatimaye ni kuporomoka kwa uchumi. Lakini Watanzania bado tuko imara kwa sababu tuna kiongozi makini aliyeelewa athari nzima ya janga hili na ambaye anaelewa mfumo mzuri wa uchumi, na sasa taifa letu limesimama imara na ninaamini tutavuka salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimwambie rais wangu mpendwa, nilimwambia katika bajeti ya 2018 nilimtajia aya moja kwenye kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, naomba nirudie leo. Katika sura ya 68 Suratu Qalam, Mwenyezi Mungu anasema fala tutil mukadhibina, wala usiwatii wanaokukadhibisha. Liko jambo wanalolitafuta kwako, watajifanya wema leo ili uweze kuwafuata. Na Mwenyezi Mungu akamalizia aya ya 9 akasema wadu lau tudhinu fayudhinuna, Kwamba wanataka ulegeze masharti, ulegeze msimamo wako ili wakufurahie kwa muda mfupi, alafu baada ya hapo utakapokwama watakuwa wao wa kwanza kushangilia kushindwa kwako. Mheshimiwa Rais wangu, hongera sana, una imani na Mungu, umesimama na Mungu, endelea kusimama na Mungu, tutavuka salama kwenye janga hili na uchumi wetu hautatetereka kwa kiwango ambacho wengi wanatufikiria kwamba tutafika huko. Hiyo yote ni kwa sababu umewaambia Watanzania waiondoe hofu, wachape kazi. Huo ndio msingi imara wa uchumi wowote ule duniani. Niwaombe sana Watanzania na niwashukuru Watanzania leo kupongezwa kwa Dr. Mpango kwa kuweza kukusanya makusanyo mazuri ni kwa sababu Watanzania walimwelewa Dr. John Pombe Magufuli. Niwaombe waendelee kumwelewa, na tunapopita kwenye janga hili tuchukue tahadhari, lakini tuchape kazi, kila mmoja kwenye eneo lake la kazi. Tutaimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, tutaimarisha uchumi wa taifa letu kwa pamoja, na tutawashinda na kuishangaza dunia kwa sababu tuna hofu ya Mungu. Mheshimiwa Spika, naomba niseme pia katika sera hizi za kibajeti, sisi kama Wizara ya Fedha tulianza kuitekeleza na tunaendelea kutekeleza. Wamesema wajumbe wetu wa kamati ya bajeti, na niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya bajeti wakiongozwa na ndugu yangu Mashimba Mashauri Ndaki, asanteni sana. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya taifa letu, tumesimama kwa pamoja. Mmesema vizuri, wakati tunakuja kwenye kamati, kwenye madeni tulishalipa shilingi bilioni 327 tu. Leo hii kwa sababu tunafahamu msingi imara wa uchumi ni wananchi kuwa na pesa mkononi, kuendelea kufanya kazi. Leo hii Mheshimiwa Spika, tayari tumeshalipa shilingi bilioni 597.54 kwa ajili ya wakandarasi wetu, wazabuni wetu, watumishi wetu, na tukifahamu kabisa bajeti nzima kwa mwaka huu ilikuwa shilingi bilioni 600. Tayari tumeshalipa bilioni 597.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, narejea, naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana sana sana. Tunashukuru na kupokea dua ulizotutolea kwa niaba ya wote uliowataja. Mheshimiwa Waziri, sasa uhitimishe hoja yako dakika 20.
Mheshimiwa Spika, naendelea kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini na wewe nakushukuru sana kwa kunipa nafasi sasa ya